Mola tujalie yale yaliyokuwa salama, maana dunia ni masilesile na si gunia la mchele, utalila vyuma vyuma. Kule kwetu pwani ya Ukerewe yupo mnyama ambaye maji yafikayo goti kwako ndiyo maji yazamayo. Kumbuka kuwa yawezekana nimewaimba watu wasio shukurani na matokeo yake wanaanza kunilaani. Na kama ningejua toka kale kuwa dunia si njema, yawezekana ningekaa kule kule kwetu Uru Kishumundu Mararo, nikienzi kinywaji cha kwetu cha mbege na mbande za kunde. Baada ya kuamua kuyavulia maji msuli wa urithi toka kwa babu yangu, nilijikabidhi ofisini kwa mkuu wa wilaya hii ya Ukerewe na kuwekwa chini ya ulinzi wa askari shupavu wa TFS kwa ajili ya safari ya jasho na damu kutafuta chimbuko la wenyeji wangu wanaoishi ndani ya kisiwa hiki. Safari ya kuelekea kwa mzee Makubi Makubi ilitusogeza kwa ukaribu kujua maisha halisi ya kabila hili, mila na desturi zao, vifaa walivyotumia mabibi na mababu zetu, mitambiko, vivutio vya utalii ambavyo vinapatikana katika kisiwa hiki.
Ikawa usiku, ikawa alfajiri, siku ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Akaumba eneo ambalo aliweka mawe mengi, akaita hapa ni Mwanza. Lakini pamoja nayo akatengeneza visiwa. Tukafunga safari kutoka kule Kayenze mpaka hapa tulipofika, tuko ndani ya kisiwa cha Ukerewe. Inawezekana wewe ni Mkerewe umezaliwa hapa, lakini usijue historia, mila, desturi, utamaduni, hata vivutio ambavyo viko ndani ya himaya yako. Safari na njia mpaka tumefika eneo ambalo tunaamini kabisa sisi tutatii kiu yako wewe. Elewa kwamba chetu kina thamani kuliko vya kwao. Kwa kushirikiana kabisa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza, alikadhalika bodi ya utalii Tanzania kanda ya Ziwa, alikadhalika huku tulipofika sasa tunao ndugu zetu ambao wanasema wanatuonyesha njia TFS. Baadaye tukifika kwenye maeneo yao watatujuza wao ni nani, wanafanya nini na vitu gani vizuri ambavyo viko kwenye kisiwa hiki cha Ukerewe. Sande Temba ambaye nipo sasa, mfia utalii, balozi wa kujitolea Fred Mbepo, alikadhalika Gerard Gumbo. Nimekutana na mzee wangu hapa. Mzee, kwema lakini mambo yanaenda?
Safi sana. Poa poa.
Nipe tano. Mbona wazee wa siku hizi haya? Yaani wazee wa siku hizi wanajua hadi nipe tano tunakwenda kisasa sasa hivi.
Yaani ninazo ya.
Naam, mimi kama nilivyosema naitwa Sande Temba.
Naam.
Wakati unatupokea hapa nikashangaa nikasema da, kumbe kuna uwanja mzuri. Tungependa kuwafahamisha wana Ukerewe ambao wapo nje ya Mwanza, kwa sababu hii ni wilaya mojawapo katika zile wilaya 7 ambazo ziko Mwanza, halmashauri 8. Hebu fahamishe hapa tulipo ni wapi maeneo haya? Inawezekana watu wanapita kila siku huku nje hawajui kwamba hapa kuna hazina ya historia ya Wakerewe.
Ndani ya uwanja huu kwa jina tulimtunuku mama yetu Mheshimiwa Gertrude Mongella. Wakati uwanja huu unajengwa, yeye ndo anapewa nafasi ya kuwa rais wa bunge la Afrika.
Wow.
Kwa hiyo nafasi ya kwanza iliambatana na kumbukumbu hii ambayo haitafutika. Kwa hiyo hapa tuko uwanja wa Mheshimiwa Gertrude Mongella, kata ya Kagera, mtaa wa Mission, Nansio Ukerewe.
Na sio Ukerewe.
Naam.
Na jina lako sasa kamili lile Makubi Makubi.
Mimi naitwa Mzee Makubi Makubi.
Ndio limeisha hivyo hivyo.
Naam. Yaani hivyo hivyo limetoka hivyo.
Maana yake nini Makubi Makubi?
Yaani limekamilika kabisa yani.
Maana yake nini?
Makubi ni matukio. Sisi huku ukizaliwa unazaliwa kwenye kipindi cha matukio. Sasa makubi ni mboga.
Sasa mzee Makubi, bahati nzuri kama nilivyosema kwamba kipindi kuna utalii wa kihistoria siku hizi, utalii wa utamaduni na vitu kama hivyo, kama vifaa ambavyo vipo hapa, utatueleza vinatumikaje kwenye kabila la Wakerewe. Hebu tuambie uwepo ama historia fupi ya kisiwa hiki cha Ukerewe. Ilikuwaje kwaje mpaka watu msikae kule Mwanza, msikae wapi, mkavuka ziwa Victoria mkaja kuishi huku kipekenu pekenu?
Kisiwa hiki kabla ya kuitwa Ukerewe kiliitwa Bugibwa. Lakini tulikuwa na mkusanyiko wa visiwa takriban visiwa 60 ambavyo vilikuwa chini ya Chifu Gabriel Luhumbika hadi uhuru ndo ukaja kutenganisha, tukabaki na visiwa 38. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni wilaya pekee Tanzania, Afrika Mashariki na ya Kati na duniani ni ya tano kwa kuwa na visiwa vingi. Kwa hiyo Ukerewe inaundwa kwa mkusanyiko wa visiwa 38 na ndo tukapata jina la Ukerewe. Lakini Inaitwa, ilikuwa ikijulikana sana Bukerebe. Bukerebe. Hawa wenzetu wakashindwa kuitamka, wakawa wanasema Ukerewe. Kwa hiyo tukakopi ikawa Ukerewe.
Na hiyo neno umesema Bukerewe mwanzo, maanake ni nini labda?
Bukerebe, Bukerebe. Bukerebe, waliokuja kutawala hapa baadaye ambao ndo ninasema kina Chifu Gabriel Ruhumbika, asili yao walitokea Bukoba. Wakati wanaanza safari kutoka Bukoba, walitua kuna kisiwa kule kinaitwa Kerebe. Kwa hiyo pale waliona kulikuwa na jiwe ambalo walipofika hapa wakalifananisha na jiwe waliloliona kisiwa cha Kerebe. Kwa hiyo wakapiga kambi pale, wakaendesha shughuli za uvuvi. Hatimaye watu wakazoea tunaenda kwa watu waliotoka Kerebe, yani kule Bukoba. Sasa likawa jina ni Bukerebe, likavuma kuanzia hapo. Wazungu ndo walikuja kulitengeneza ikawa Ukerewe.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kabila kubwa kuna Ukerewe, ama mwanzo kuna makabila mengine? Maana Ukerewe umesema Ukerewe sio kabila.
Ukerewe,
Ukerewe ni hilo jiwe na hilo neno likaibuka. Sasa kwa nini likawepo kabila la Ukerewe? Mfano, mimi ni Mchaga. Sawa. Moshi Kilimanjaro ni mkoa wa Kilimanjaro. Sasa hatusemi kwamba kabila la Moshi ni wa Kilimanjaro, wanasema kuna Wachaga, kuna Wapare ambao wanaishi Kilimanjaro. Kwa nini sasa hapa hilo jina likazaa kabila ya Ukerewe?
hii nadhani niseme kwa kifupi jambo ambalo ni rahisi tu kwamba sisi tukienda nje ya nchi tunaitwa Watanzania, lakini hakuna kabila la Watanzania.
Naam.
Sisi Ukerewe ni nchi, lakini tuna koo zetu humu ambazo zinatambulika kwa majina. Kuna Washiranga, kuna Wayango, kuna Wabwarumi, kuna Wakula, kuna Wasonge na kadhalika na kadhalika. Kuna makabila madogo madogo mengi, kwa pamoja ndio yanayokuja kuitengeneza Ukerewe.
Sasa wakati tunakwenda sasa kwenye kutazama kabila la Wakerewe na mila na desturi zao na kutuambia vifaa hivi, inawezekana kuna kizazi ambacho kipo wala hakijui nilichoshika hiki ni nini. Mimi nilipokuja hapa nikwambia hili ni zezo, ukasema hapana. Inawezekana wapo Wakerewe wenyewe hapa hapa wamezaliwa hapa hapa. Nikitoka hapo nje nikiwauliza unajua hiki chombo kinaitwaje, hawajui. Manake ni nini? Kwamba nyie mkiondoka kwenye uso wa dunia, historia ya Wakerewe na vifaa vyao imepotea. Chetu ni chetu, tunatunza. Ndio maana tuko kwenye YouTube ITV Tanzania, Facebook, dunia nzima manake wanatuona sasa. Hebu tuambie sasa kwanza kwenye masuala ya mila na desturi. Nini Wakerewe wanaheshimu kwenye mitambiko, wanaheshimu nini kabla ya kuja huku?
Mitambiko tukienda kuna heshima nyingi tu za Ukerewe. Kwa mfano sisi hatutakiwi kuua chatu, hiyo ni mila yetu, hatutakiwi kumuua chatu.
Kwa hiyo chatu akija mfano kwenye familia akamuua mtoto wako, umuui.
Tunamchukua tunaenda kumtupa mbali, lakini hatupaswi kuua chatu. Si umesema nikwambie mila zetu bwana?
Ndio, ndio.
Ndio hizo sasa. Kwa hiyo kuna mitambiko tunafanya, kuna watu wana, kwa mfano kule nadhani eneo ambalo sasa hivi bado limeshikilia sana ni Ukara, ambako kwa kweli bado wanaenzienzi sana mambo haya. Na ndio maana utakuta kule kila kaeneo kenye kivutio kana wamiliki. Kana wamiliki, kuna mtu anakashikilia ndo anaye kaongoza. Hiyo ni mila na wanaendelea kutambikia. Kwa hiyo wanaheshimu bado mila na tamaduni zao. Lakini sisi huku pia bado tuna heshima, tuna mila, tuna tamaduni. Ndio maana unaona sasa tuna vitu kama hivi, na kama nilivyosema tunatengeneza, tunazalisha vizazi vitakavyokuja kupokea nafasi yetu. Tunaviandaa, tuwarithishe.
Tuwarithishe. Hebu twende sasa, inawezekana hivi ni vya kimila pia. Inawezekana tukapata sasa kwamba hiki kikopo kinatumika hivi hivi hivi. Tuelezee sasa hizi zana ambazo ziko hapa za kimila na desturi ambazo inawezekana vijana siku hizi vizazi vya .com hawavijui wala hawajui thamani yake. Kwanza akikuta anaweza kusema ni mganga wa kienyeji mzee Makubi, ikawa shida. Tuambie.
Kuwa mganga wa kienyeji sio dhambi, ni talanta hiyo. Lakini pia ni shauri, nianze na hiki ulichoshikilia.
Naam.
Hili tunaweza kuita sasa hivi kama debe au dumu la kuchotea maji. Walikuwa wanachotea maji humu au kwenye mtungi. Ipo mitungi maalum, baadaye tutaonyesha, upo pale ule mtungi maalum. Kwa hiyo Hiki kilikuwa ni chombo cha kuchotea maji. Ukaniuliza hapa, nilikuwa hapa nadhani nimalize kabisa iende iwe ya mwisho mwisho, niendelee na mambo mengine. Huu ni mtego ambao mtego huu ulikuwa unatengenezwa ya kwa kitaalamu. Kwanza nisikitike kusema kwamba kutokana na kukosa mahali pa kuhifadhia, zana zetu za asili zinaendelea kuharibika. Nitumie nafasi hii kuiomba serikali ijaribu kututazama kwa jicho la tatu. Sisi tumeweza kufikiria, tumeweza kuhangaika, tumekusanya, lakini hatuna utaalamu wa kutunza. Hata maeneo si rafiki, panya wameharibu, ona, wametuharibia. Kwa hiyo hii ni shida, tunakwenda kupoteza asili, tunakwenda kupoteza vitu vyetu vya thamani kutokana na, nadhani serikali haijawekeza vizuri kutaka zana kama hizi ziendelee, tuwarithishe na wengine. Tutabaki tu tunarithisha, kumbe kwa maneno, kwa matendo haturithishi, zimeharibika. Huu ni mtego, nyavu zilizokuwa zinashonwa kwa nyuzi za katani na nyuzi za nanasi.
Zilikuwa zinatega nini hizi nyavu?
Samaki zinanasa samaki.
Ah, samaki. Kwa hiyo wazungu walipokuja kugundua baadaye ndo wakatengeneza nyavu.
Wazungu walikuja wakagundua, wakakuta sisi tulishaanza kutega kwa kutumia zana mbili. Tukitumia zana kama hii, umeona eh?
Ah.
Hii ilikuwa inanasa samaki, hii inanasa samaki, lakini kule pia tulikuwa tunategesha, kuna ndiba, inaitwa ndiba. Ile mnachomeka miti majini, alafu mnatengeneza mlango wa samaki kuingia. Alafu anaingia, kuna tundu la kupitia, akifika mule anatulia, anacheza, anajisahau, hawezi kukumbuka namna ya kutoka tena mule.
Kwa hiyo anakuwa kitoweo tayari.
Kwa hiyo tulikuwa na njia tatu ya
Kwa hiyo sisi make tulitangulia kugundua mitego ya samaki.
ehe.
Ehe.
Lakini pia tuna zana kama hizi. Hizi ni zana za uwindaji hizi kwa kutumia pinde. Huu ni upinde.
Na tulikuwa tunawinda wanyama gani?
Ukerewe ilikuwa na wanyama kwa sababu kwanza Ukerewe hakikuwa kisiwa.
Hakukuwa kisiwa?
Naam.
Ah, iliunganika hadi Mwanza kule wapi Sengerema wapi?
Sio Mwanza, iliunganika kupitia hapa Kisorya Bunda. Ya kulikuwa na nafasi kidogo ambako kalikuwa kanatenganisha maji. Kwa hiyo ilikuwepo tambarare, watu wanapitia pale. Sasa kupitia hapo wanyama walikuwa wanaingia Ukerewe. Na kwa taarifa yako, ukienda jumba la makumbusho utakutana na fuvu la tembo mkubwa mwenye umri mkubwa, kilo nyingi, hajapata tokea mpaka leo, haijavunjwa rekodi hiyo. Fuvu hilo lilitoka hapa Ukerewe.
Liko wapi?
Jumba la makumbusho, makumbusho ya taifa, makumbusho ya taifa Dar es Salaam.
La Ukerewe. Ah, kule Dar es Salaam.
Nikisema taifa ujue Ukerewe
Sasa hata Mwanza hapa kule kwenye visiwa vya Sanane kule chini ya Tanapa tulikuta vichwa la nini? Fuvu la tembo.
la tembo sio kama wa Ukerewe, wa yule aliyoko kwenye jumba la makumbusho la taifa.
Kwa hiyo maana yake tulikuwa tunawindia wanyama.
Kwa hiyo hii ilikuwa ni kwa ajili ya kuwindia wanyama.
Sasa hivi kwenye kisiwa hiki kuna wanyama gani?
Kwa sasa hatuna wanyama, tuna mifugo.
Mmekula wote.
Tuliua
Ah, mmeua.
kwa sababu
Ila chatu yupo ambaye amumuui.
chatu yupo.
Kifaa hiki.
Hiki ni wakati wa utamaduni, hii inaitwa enanga. Tunaweza kusema kama gitara Mkerewe hii, kwa sababu hii ilikuwa inapigwa wakati wa kuburudika, wazee wanakunywa pombe yao ya ndizi, wamekaa, kijana mwenye nidhamu wa umri mdogo ndo alikuwa anawatengenezea pombe, wanaweka kwenye chombo kama hiki, unaona eh? Wakinywa kama wanakijaza. Wa kwanza atanywea hapa, uniangalie kwa makini, ananywea hapa, mwingine atanywea hapa, mwingine atanywea hapa, mwingine ananywea hapa. Wanatua, wanaanza kubadilishana mawazo kidogo kidogo, yaani wanaweza kunywa kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Kwa hiyo maana yake si wazee wanne tu sasa kwa staili hiyo. Kutoa wazee 10.
Sikiliza bwana, yaani hiyo walikuwa nao wanajua, wakisha kunywa wanatua, si imeishamo, wanaanza stori, baadaye wanamwambia, anaongeza, ambao hawajanywa wanaanzia hapo hivyo hivyo. Ikiisha wanapumzika, wanaendelea na stori.
Hivyo walikuwa wanakunywa kwa ajili ya kubadilishana mawazo, sio pombe ya ndizi.
Na pombe gani ya asili ya Wakerewe inaitwaje?
Pombe ya ndizi empahe ilikuwa inatengenezwa kwenye mtumbwi huo, unaona chombo kama hicho hapo, hicho ndo kilikuwa kinatengeneza pombe ya ndizi. Wanatengeneza, wanakanyaga kwa miguu, wameweka na nyasi, wanakanyaga kwa miguu, wanatoa utomvu, wanaweka kwenye mtungi, wanaweka ulezi. Baada ya siku mbili ni pombe inaanza kunyweka.
Na chakula cha Kerewe, chakula kikuu ni nini?
Ilikuwa ni ugali, ugali wa mtama, ulezi, mawere. Baadaye ndo mihogo ilipokuja wakahamia kwenye ugali wa mihogo, lakini chakula cha asili ilikuwa ni mawere, mtama na ulezi. Ya.
Labda mzee wangu Makubi wa Makubi, Mkerewe mwenye historia yake ya Wakerewe, nadhani vitu vingine hivi ni hivi vya kawaida vinajulikana, umwiko. Sidhani kama kuna kitu ambacho labda kigeni hapa ungependa Wakerewe sasa hivi ambao hawajui historia yetu wakijue kwa hivi ambao vipo hapa.
Kuna kitu kama hiki. Hii tunaweza kusema ni sindano ya Mkerewe hii.
Sindano kuchomea kabisa. Pembe.
Hii sindano ilikuwa ukisikia maumivu watakuchanja chale. Bahati mbaya tungejiandaa vizuri, ningekuonyesha na wembe wetu. Wanaweka hapa, wananyonya damu. Kwa hiyo ule uchungu, sumu ile ikiisha, pembe hii inadondoka. Wanachanja tena, wakijaribu tena isiposhika wanajua humu sumu imeisha. Kwa hiyo hii tunaweza kusema ilikuwa ni sindano ya Mkerewe. Ya, hata ukiumwa na nge wanabandika, wanachanja chale, wanabandika, kitu kama hicho.
Sasa mzee wangu, kabla ya kuja kwenye maswali mengine muhimu, hebu kwanza naiomba hii ngozi mzee wangu. Hii ngozi ya mnyama gani?
Hii si ngozi ya mnyama, hii ni nguo.
Au sio ngozi? Nguo.
Ni nguo kabla ya ustaarabu huu wa wazungu kuingia ukoloni. Hii ilikuja kupokea ngozi ya wanyama au ngozi ya ng'ombe zilizokuwa zinalainishwa zinavaliwa. Baada ya kuendelea zaidi, wakawa wamepata wazo la kutengeneza nguo ya namna hii kutokana na magome ya miti. Ya.
Kwa hiyo maana yake nguo ndio walikuwa wanavaa wanaume wanawake?
Hata wanaume na wanawake walikuwa wanavaa hivi.
Unafunga hivi.
Wanaume walikuwa wanafunga rubega. Unaona? Anafunga rubega wanavaa. Wanawake walikuwa wanajifunga hivi. Unaona? Anatembea mama.
Maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea. Raha sana kipindi hicho.
Okay, mzee Makubi, sasa hivi tunakwenda kwenye swali ambalo inawezekana nyie mnaweza kusaidia kuokoa hiki kizazi. Mila na desturi sasa hivi kama zimekingiuka ama zinapotea kwa kizazi hiki, na nyie wazee wapo, vijana wa siku hizi hawapendi kusikia la mkuu wala la mwazini, si wala la nani, wanajiamulia wenyewe. Hii ni kutokana na sayansi na teknolojia. Ndio maana hata hizi mila zetu, vitu vyetu hivi, kama nyie mkiondoka inawezekana visiwepo. Labda wewe kwa sababu unarithisha vijana, unahisi labda kwa nini aliyo ipo katika kulinda maadili, utamaduni na historia ya Kitanzania?
Naweza nianze na hapa kwa Ukerewe. Unajua sisi zamani tulikuwa na maadili kutoka kila yani baba alikuwa anakaa na vijana wake, mama naye anakaa na watoto wake wa kike. Unaona? Sisi tulikuwa tunajongea moto, tunatengeneza moto jioni. Huo muda ulikuwa ni wa kuwaasa watoto, kuwaelimisha ili wajue maadili mema, lakini ulikuwa unatumika pia kuwapangia kazi za kufanya, mgawanyo wa kazi. Leo hii haipo. Ukitaka moto unaenda kwenye video, unaangalia picha na nini. Muda wa kuzungumza na watoto haupo. Kwa hiyo imekuwa ni shida. Nadhani kuna haja sasa, hata kama sio kurudisha moto ile mioto ya zamani kwa Ukerewe, lakini taifa litazame kwa makini mfumo wa kuwasaidia hawa watoto, badala ya kuwaacha tu wanakwenda betting kule na nini. Hebu wazee kama sisi, mimi huwa nasema kijana hawezi kuniambia nimepitwa na wakati. Hilo niliwaambia kwangu halipo, sijapitwa na wakati. Wao ndo wamepitwa wakati, kwa sababu wakati wangu wao hawakuwepo, wakati wao mimi nipo. Kwa hiyo aliyepitwa na wakati sio mimi, ni wao.
Unaona eh? Kwa hiyo tuwaambie vijana wengi wanatumia mtindo wa wewe mzee umepitwa na wakati. Natoa nafasi hii kuwaambia wenzangu, wazee wenzangu, wasikubaliane na ujinga. Sisi wazee hatujapitwa na wakati. Umri tulionao ni neema kutoka kwa Bwana. Hii ni talanta, ni neema tuliyopewa na Mwenyezi Mungu, tunamshukuru, tunafurahi. Lakini watoto wawe na nidhamu, tuwalee kwa maadili, tuwakanye. Leo hii mimi nikikuta mtoto anaiba au anafanya mambo mabaya, nikimtandika fimbo ya kutaka kumkanya, mahakamani naenda kushtakiwa. Sasa watoto wanabaki na kiburi, anaweza akakutukana ukamwacha. Lakini zamani ukifanya kosa, mtoto akikutandika, ukienda nyumbani ukasema kwa fulani wamenitandika, wanakuongeza kwa sababu hujaonewa, wewe ndo umekosea. Ninaomba ndugu zangu, Kumideu kuna hazina ya kutosha, lakini kuna pembe. Ninaomba nitumie nafasi hii kuwaomba wenzangu hapa, kwa sababu siendeshi peke yangu, nina wenzangu, wazee wenzangu ambao pia wameshikilia baadhi ya vitu, zana za mziki.
Wakati tunataka kupata ama kuziona zana za mziki, neno lako la mwisho kuhusu moja, umesema kwamba serikali iweke jitihada kuhakikisha mnapata maeneo ya kutunzia hizi zana zenu. Mimi naamini kabisa ofisi ya wilaya, we mzee maarufu, ndio maana tumeletwa huku, TFS wapo, mkuu wa wilaya yupo, naamini kabisa serikali yetu ni sikivu. Naamini nikija tena huku tutakukuta kwenye eneo kubwa la makumbusho ya Wakerewe. Umesema jambo la maana, kwa sababu kama hatutavitunza hivi maanake hatutaviona, na wewe mwisho wa siku ukiondoka kwenye ulimwengu kwa mujibu wa maandiko kwamba kila nafsi itaonja mauti, namaanisha kwamba tutapoteza hazina ambayo imejaa kwenye kichwa chako mzee Makubi, alafu mwisho wa siku sasa tunabaki na vijana wa kizazi cha hovyo tunasema.
Naam, naam.
So unajua siku hizi maadili yamemong'onyoka.
Naam.
Maadili yamemong'onyoka. Vijana wanaiga utamaduni wa magharibi kule.
Naam.
Siku hizi mtu hataki kujulikana kama Mkerewe. Sasa mimi nataka unimalizie kitu kimoja.
Naam, naam, naam.
Nyimbo za Kikerewe unajua? Nyimbo za wakati wa furaha.
Wakati wa furaha ninajua, lakini sikujaliwa mimi, sauti yangu haiwezi.
Tuimbie kidogo. Hiyo hiyo.
Watakuimbia, wapo watu watakuimbia tu. Mimi nilitaka kusema kitu kifupi, kwa kifupi sana kwamba sijui kama mtarudi tena, kwa sababu kuna vitu vya muhimu sana mtavikosa kwa leo.
Tutarudi si tu.
Leo tungekuwa tunajua vizuri, tungekwenda kuionyesha dunia, tukawapeleka eneo ambalo linatengeneza upepo. Umeelewa eh? Yaani upepo unatengenezwa kwamba hapa ndo wanapotengenezea upepo, tungewapeleka.
Kiuchawi.
Sio kiuchawi, sio kiuchawi.
Pepo huu ambao pepo sio Mwenyezi Mungu
Huu wa Mungu, lakini unatengenezwa, unaweza ukakusafirisha ukakupeleka mpaka Kenya ukatulia. Ukitaka kurudi unapatikana tena mwingine, unakutoa Kenya unakurudisha mpaka ulipokutoa. Umeona eh?
unautumia sasa hivi.
Huo mambo haya bado yapo.
Sasa mimi nikitaka kutoka kurudi Dar es Salaam nakuja.
Sisi hatukusafirishi wewe kwa sikiliza bwana.
Si umeniambia ukitaka kutoka hapa kwenda Kenya, Nairobi.
Sisi si tuko majini, tunatumia mitumbwi na tulikuwa tunatumia majoshi. Sasa sio kwamba ukubebe wewe kukupeleka. Huo ni uchawi.
Kwa kumbe kutumia iziwa.
Sisi hatufanyi hivyo. Tunaongelea kuhusu ziwa. Lakini pia tungeweza kukupeleka mahali ambako kunatengenezwa radi. Naam.
Hiyo muhimu naitaka hiyo.
Naam. Sasa umechelewa kipeke yako peke yako.
Hiyo naitaka. Hiyo nakuja peke yangu peke yangu. Nikisema kwenye kipindi haitakiwi.
Inatakiwa kwa sababu gani? Sikiliza. Kwani ina dhambi gani?
Wataniogopa kuangalia kwenye kipindi. Hiyo nakuja mimi peke yangu.
Hawawezi kukuogopa.
Umesikia mzee Makubi?
Niendelee, niendelee.
Hiyo nakuja peke kwanza ya radi mimi nimependa. Mimi nakuja peke yangu.
Unataka?
Tutaongea mimi na wewe.
Lakini pia tungeweza kwenda tukakuonyesha jiwe ambalo linatengeneza mvua. Umeelewa eh? Tunavyo vitu hapa Ukerewe. Eh? Yaani lenye uwezo wa kutengeneza mvua.
Mvua.
Sasa naomba murudi muje mchukue na vitu vingine kwa sababu tunavyo.
Mtazamaji, wanasema raha ya ngoma ingia ucheze, na mimi nataka niishi hapa tuna mzee Makubi ili sasa makala ijayo uangalie uone sasa huko kwenye upepo, uone kwenye hilo jiwe ambalo mvua inatengenezwa na ile radi. Sasa ile radi ikitokea kwenye familia yako, usiseme mimi Nimeleta hapana. Mtamlaumu Mzee Makubi kwa sababu ndo ametoa siri hapa. Naitwa Sande Temba, bado tuko kwenye kisiwa cha Ukerewe ambapo mwanzo kwa mujibu wa maelezo ya Mzee Makubi kwamba kumbe hiki kisiwa mwanzo watu walikuwa wanakatiza tu wanaelekea Mara huko, na ndio maana kulikuwa na uwindaji na vitu kama hivyo.
Mara huko tulikuwa tumeungana.
Bado baki na ITV, sisi kazi yetu ni kuibua, tunachimba pale ambapo mwingine hawezi kufika, sisi huwa tunafika. Awike asiwike, kutakucha. Bado tuko Ukerewe.